Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana siku ya leo tukaweze kuendelea kusoma neno la Mungu, na leo tunaenda kusoma kitabu cha Wafalme wa Pili, mlango ni ule wa 5. Leo tunaenda kusoma mlango wa 5, halafu Mungu atawabariki. Karibu muungane nami tukaweze kusoma neno la Mungu. Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari kwa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma, na Washami walikuwa wametoka vikosi wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa mmoja wa yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampeleka mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 na fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akapelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niuwe na kuuisha, hata mtu huyu akinipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihi muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Basi Elisha yule mtumishi wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika akaondoka, akasema, tazama, nalidhani bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono juu na mahali penye ukoma na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angelikuambia kutenda jambo kubwa, usingelitenda? Je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno lake mtu wa Mungu, naye nyama ya mwili wake ikarudi kuwa ikawa kama nyama mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote. Akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee baraka kwa mtumwa wako. Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Naamani akasema, kama sivyo, lakini mtumwa wako na apewe mzigo wa udongo wa bangale wawili.
Kwa maana mtumwa wako hatatoa tena sadaka ya kuteketezwa wala dhabihu ya miungu mingine ila kwa Bwana. Jambo hili Bwana amwachilie mtumwa wake. Bwana wangu akiingia nyumbani mwa Rimoni ili aabudu humo, naye akitegemea mkononi mwangu, nami nikijiinama nyumbani mwa Rimoni, hapo ninapojinama nyumbani mwa Rimoni, Bwana akamwachilia mtumwa wako jambo hili. Akamwambia, enenda kwa amani. Basi akamwondokea mbali kidogo. Lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia naye Naamani Mshami, asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio, nipokee vitu vyake. Basi Gehazi akamfuata Naamani, naye Naamani alipoona mtu apiga mbio, akakuja nyuma yake, alishuka garini, akamlaki akasema, je, ni amani? Akasema, amani. Bwana wangu amenituma kusema, tazama, sasa hivi wamenijia kutoka milimani mwa Efraimu vijana wawili wa wana wa manabii, wape mkononi talaka ya fedha na mavazi mawili. Naamani akasema, uwe radhi. Ukatwaa talaka mbili. Akashurutisha, akafunga talaka mbili na fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili, akamtwika mtumishi wake wawili, nao wakayachukua mbele yake. Naye alipofika kilimani, alivitwaa mikononi mwao, akaviweka nyumbani, akawaacha wale watumwa waondoke, nao wakaenda zao. Lakini yeye akaingia akisimama mbele ya bwana wake. Elisha akamwambia, watoka wapi, Gehazi? Akanena, mtumwa wako hakuenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu haukuenda na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ile akulaki? Je, huku ndiko wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa wa majakazi? Basi ukoma wa Naamani ukushukie wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji.